Wala hakuna kilichoharibika, tuko sawa. Yes. Mimi nafikiri yale yote yata. Okay, next time nitakucheki. Ndio. Vipi? Fresh bado. Kali yako. Yes.
Uli hapa kuitumikia nchi yako. Na ukaa hapo huwezi kutumia rushwa hata siku moja. Kwa nini unatugeuka?
Labda ungejaribu kunieleza kiundani zaidi, lakini nashindwa kuelewa.
Kwa nini unatugeuka? Kwa nini unatufanya sisi ni bwege ambao tunaamua tunapanga kitu, tunaamua tunafanya hivi, tunafanya end of the day kinaharibika. Tunatafuta tujue solution ni kitu gani, lakini wewe kumbe ndio chanzo kuharibu vitu vyote.
Lakini hayo ambayo unazungumza yana ushahidi gani? Hebu jaribu kuleta ushahidi ambao
Usitufanye sisi kama watoto wadogo. Na akili tunajitambua.
sawa, nyinyi ni watu wazima, ni haya ambayo mnayozungumza. Je, mna uhakika nayo? Sababu mwenyewe pia nafanya kazi katika kupigania nchi yangu.
Nisikilize Kaliango, nisikilize. Nina uhakika na kila kitu ambacho nakizungumza. Kaliango, nimekuona kwa macho yangu. Ulikuwa unafanya nini na yule jamaa?
Yalikuwa ni mazungumzo tu ya kawaida.
Unakumbuka
Alafu isitoshe, tulikuwa tukizungumza mambo mengine ambayo yanahusu kabisa na ofisi.
Mambo gani ulizungumza nao?
hivi unaleta taswira gani? Unaleta taswira gani? Wewe ni askari na unaitumikia nchi yako. Hivi jamii inakuonaje? Wakikuona unahusiana, unakuwa unafanya, unapiga story na mtu ambaye anafanya maovu.
Kwa tafsiri yako ndio inakuwa hivyo, lakini kwangu mimi sikuwa nafanya maovu yoyote, sababu najua naandaa misingi yangu.
Hivi nikisema kwamba wewe na wewe unahusika katika kutenda maovu, utakuwa unakosea?
Kwa fikra zako utakuwa ukosei,
Tuna vigezo kwa sababu tumekuona ukiwa unahusiana na mtu ambaye anatenda maovu.
lakini sikufanya maovu.
Ridhika na mshahara wako unaochukua, mshahara mkubwa unaochukua.
Sasa una maana gani kusema hivyo? Na maana unataka kunididimiza mimi?
Sio kwamba nakudidimiza.
Kiasi.
Mambo yote unayoyafanya yalishadhihirika, yako wazi. Na ushahidi tunao wa kutosha.
Hayadhihiriki kwa sababu ushahidi hamna.
Tunao ushahidi wa kutosha.
Hivi unajua ni kiasi gani tunatumia nguvu kubwa sana kujaribu kuwakamata wale watu? Ni kiasi gani tunatumia kila aina ya ushahidi ili tuweze kuwatia mbaroni? Hivi unajua ni kiasi gani natumia nguvu kubwa sana kutumikia nchi yangu? Unajua wale kiasi gani wamenifanya kitu gani wale?
Unatia hasira, unatia hasira, hasira, hasira.
I promise. Kaliango, kwa mikono yangu nitakutia hatiani.
Okay. Nyinyi mmeamua kufanya hivi, basi amueni jinsi mnavyotaka kufanya. Kwa sababu wewe umeamua kwa unafika hatua unanikunja. Yaani unataka kunipiga mimi, si ndio unanipiga? Pigeni.
Hakuna mtu anayekupiga.
Nipigeni, pigeni.
Hakuna anayekupiga.
Lakini jueni kabisa mna mambo ambayo mnamfanyia mtu ambaye pia naye anamuona kama wewe.
Shut up.
Hayo mambo unayofanya si sahihi sasa. Kwa nini unafikia huko?
Siku zote wananchi wamekuwa wakilalamika, oh, kiongozi fulani katika utawala wake hajafanya vizuri. Watu ambao ni vyanzo vya matatizo haya ni kama nyinyi, ni watu wa aina kama yako.
Chunga sana. Tena ikiwezekana, acha kabisa. Acha. Sawa. Siku njema.
Mnakuja mnanikunja mimi. Eti mnakuja mnanikunja. Alafu wewe ujasiri wenyewe umeupata wapi? Kama kazi kila mtu anafanya kazi. Kila mtu anafanya kazi. Asiyefanya kazi hapa ni nani? Asiyefanya kazi hapa ni nani? Ah. Okay.
Umri wako na matendo yako ni vitu viwili tofauti. Mambo unayoyafanya kiukweli sipendezewi nayo. Fevsal, wewe umekuwa kikwazo kikubwa katika kusababisha biashara zangu kukwama, biashara zangu kuzuiliwa.
So, lengo la kukuita hapa Fevsal, sitaki unifuatilie. Na kwa nini usinifuatilie? Niko tayari kukupa hata robo ya mali yangu. Robo ya mali zangu nakupa ili niache nifanye mambo yangu kwa ufree. Kwa sababu utakuta nikifanya hili kikwazo kinakuja kuwa ni wewe, nikifanya hiki kikwazo kinakuja kuwa ni wewe. Sasa dada, yes brother, naomba utamsainia cheki shilingi milioni 100. Mpatie Fevsal. Okay.
Kanali, naipenda sana nchi yangu na nilikula kiapo kuitumikia nchi yangu. Sikula kiapo kumtumikia mpumbavu kama wewe. Labda tu nikwambie jambo moja, mshahara unaolipwa unanitosha sana tena sana tu, ila ahadi yangu ni moja, lazima nihakikishe na kufikisha mahakamani, na ule mzigo niliokamata ndio kithibitisho halali kinachonithibitisha kwamba wewe biashara gani unazifanya.
Fevsal, kama unaona labda hii pesa ndogo, mimi niko tayari kukuongeza. Eh? Niko tayari kukuongeza. Sawa, una mshahara wako, lakini hii ni pesa ya mara moja Fevsal. Wazungu wanasema opportunity never comes twice. No, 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 no. Relax. Calm down, calm down, calm down. Mapema sana. Tafadhali kubali ombi langu.
Mimi sidhani kama ninaweza kubadilisha maamuzi yangu. Lazima nikufikishe mahakamani na nihakikishe unafungwa. Na labda nikwambie jambo moja tu, nikutakie siku njema, ila jaribu kukaa na mbwa wako wafundishe.
Habari yako? Nilikupa ujumbe umfikishie mumeo. Je, ulimfikishia?
Ndio.
Good. Na kwa nini ameenda tofauti na vile? Ujue. Mimi nahisi ametudharau. Sawa sawa. Kama ulimpa taarifa, ni kwa nini aende tofauti na vile tulivyohitaji sisi? Sasa kama ameonyesha dharau kwetu, na sisi tunataka tumuonyeshe dharau kwake. Right?
Shut up! Wait!
Mume wangu, mimi nataka tu uniambie ukweli. Kuna mtu gani ulomkosea huko? Au umemdhulumu nani? Na nani anakudai?
Mke wangu, leo unafahamu na unajua kazi yangu ni fundi magari. Hakuna mtu ambaye mimi ananidai, eh? Wala sidaiwi na mtu yoyote yule. Mimi nachanganyikiwa, sijui vitu kwa nini vinatokea.
Unashangaa. Niambie ukweli, unafanya kazi gani na nani anakudai? Mimi bila hivyo siwezi kuelewana na wewe kabisa.
Sina kazi nyingine nafanya zaidi ya fundi magari, wala sina mtu yoyote ambaye ananidai. Kikweli mimi mwenyewe nachanganyikiwa, sijui nafanyaje. Eh?
Mbona matatizo yananikuta mimi kila siku? Toka nioane na wewe. Ni hivi hivi, mara kuja, mara kuja, mara kuja huku. Na hivi vitendo vyote ninavyofanywa mimi, wewe unajisikia raha? Najisikia aibu mume wangu. Najisikia vibaya. Na shemeji, unajua mke na mume.
Surprise. Yeah. Okay, mimi niko ndani.
Moto akijua kitu gani kilichokuendelea, haya mambo tunayo ya hatari.
Hawezi kufahamu chochote.
Ah, mimi bado nakumbusha
Baby.
Oh.
Safi.
Safi mzima.
Fresh.
Niambie.
Fresh huko huko.
Yeah, za kazini.
Nzuri.
Maendeleo.
Nashukuru Mungu nimerudi salama.
Leo.
Naangalia huku huku.
Huku kumekuwa na shughuli vyombo sio mbaya.
Vipi, ushamaliza bado unaendelea kazi?
Ah, kazi bado zipo. Yaani hapa hata kupika bado.
Kupika bado? Sawa.
Leta habari.
Habari kawaida tu, kazi tu.
Pole sana.
Kazi ya leo sio kitoto. Lakini unajua kitu kimoja tu. Unajua mimi ninapokuwa mbali tunakuwaza sana kufanya shughuli zetu. Lakini naomba usichoshwe na ubizi wangu. Yeah. Usichoshwe na ubizi wangu sababu unajua wanasemaga Waswahili, kufanya kazi kama mtumwa, ili kidogo kitu kufanya.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo zangu mimi ambazo nakuwa katika mishemishe kwa ajili ya kutengeneza maisha yetu.
Usijali, mimi Okay, sawa.
Huwa na pia kitu kingine labda nikwambie, sababu nikurudi mapema leo, msije kupika.
Oh, nitafurahi nipikie chakula kizuri kabisa.
Hilo la usio na shaka.
Eti
Issue ni wewe tuchagua nikupikie chakula gani.
mzuri wa ndizi pamoja na nyama.
Hauna shaka.
Sawa.
Nipo kwa ajili yako.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Mimi pia nakupenda zaidi unavyofikiria.
Kweli. Okay, sawa. Poa.
Shemeji, vipi masomo?
Nashukuru Mungu masomo yanaenda vizuri, lakini namshukuru kakangu. Kakangu amelipia vitu vya masomo kwa sababu imekuwa mbali sana. Kama hivi rafiki zangu Juma, Asha, Kakangu amejua thamani yangu, ndio maana sasa I'm very happy. Maana
Unasoma lakini
nakuuliza hilo mimi
kutwa nzima hapo na unakaa unaangalia TV.
hii infrared Bluetooth shemeji. Na kingine, ukiwa shuleni unaposoma kichwa kinauma shemeji. Unajua kichwa ni kama kompyuta. Kompyuta kutumia sana inapata moto. Ikipata moto unazima. Kwa ni kama kichwa. Kichwa ukisoma sana chauma. Kikiuma unapumzika kama hivi. Weekend nipo hapa na cheki movie. Ila akija yule vurugu. Na nguruma kama
Hivi kumbe una adabu eh?
hapana, ni kaka katika pongezi ni kaka.
Kumbuka kule kwa yule pale ni mume wako, sawa?
Ndio ni kaka shemeji. Mdomo shemeji. Umekasirika?
Lakini tuacha.
Utasema hapo kaka?
Ah, imeisha.
Ukisema tu sikupiki. Baada sikupiki kupika chai. Najua lakini eti.
Utapika tu, mwana utapika. Kumbe usikae huko ndani. No.
What? Eti nini?
Niambie mpenzi. Kwa nini tena? Upumbavu gani? Mbona sikuelewi? Gani? Kujizalilisha? Kivipi? Mbona mimi sikuelewi?
Eti unajifanya hujui, eti ushenzi gani niliofanya? Unajifanya hujui leo eh? Hivi wewe hucheza picha za ngono wewe?
Picha za ngono? Hapana. Hebu angalia vizuri, hebu angalia vizuri. Labda sio mimi.
Unabisha nini wewe? Eh? Unabisha kitu gani? Sasa sikia. Kama wewe unabisha, endelea kubisha hivyo hivyo, ila ngoja kutumia uchafu wako uliofanya.
Basi hebu fanya hivi.
Habari yako mume wangu kipenzi. Pole sana na kazi. Samahani juu ya yote uamuzi uliochukua. Najua unanipenda sana, ila hata mimi pia nakupenda sana mume wangu, ila sina jinsi. Nimeamua kufanya maamuzi yasiyo sahihi kwangu na kwako pia. Siwezi kuishi tukiwa duniani, mimi na wewe, tukidhalilika, tukitukanika katika maisha marefu. Mume wangu, nakupenda sana.
Sapna. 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 Sapna, kwa nini umechukua uamuzi wa namna hiyo Sapna? Mimi najua kila kitu mke wangu, eh? Sapna, amka mama. Amka Sapna wangu, amka, amka. Sapna, mimi kila kitu najua, kila kitu nafahamu. Sapna, usingechukua uamuzi wa namna hiyo lakini. Sapna, sikiza nikwambie mke wangu. Amka basi. Nakwambia kila kitu, kila kitu. Nakwambia Sapna wangu, amka, amka Sapna, amka. Sapna, amka, nakupenda. Sapna. Ah! Ah! Wake up. Wake up, mke wangu, Sapna, mimi bado nakupenda. Amka basi, mama, amka. Ah. Sapna, najua hili ni kosa langu. Najua hili ni kosa langu, mke wangu. Lakini amka basi, hata dakika moja tu. Dakika moja tu nikwambie Sapna, nimekuficha mimi. Sapna, nimekuficha kila kitu. Johnson! Wewe Johnson! Johnson, njoo baba. Johnson, njoo. Sapna. Sapna.
Tumetoka ofisini, tumekuangalia sehemu mbalimbali, lakini hatukuweza kuona. Unakaaje peke yako ukiujua kama una matatizo eh? Na vile vile umefiwa na mkeo. Mimi nafikiri jaribu kukaa na watu ili waweze kukufariji, waweze kukupa mawazo mazuri. Kukaa peke yako si vizuri, hauwezi ukajitengenezea kitu kizuri, si ndio?
Ndio. Na halafu kitu kingine, kumbuka kuwa heri na shari vyote huletwa na Mungu. Kwa sisi Waislamu tunafahamu hivyo. Sasa hakuna sababu ya kuendelea kuwa una mawazo na mawazo unawaza.
Ni kitu kizuri sana, lakini kuna jambo moja Pesa. Sawa, tunajua kabisa kwamba mkeo ametangulia mbele za haki, lakini hupaswi kufikiria sana, kwa sababu mimi naamini utampata mwanamke ambaye ni mzuri na mwenye mapenzi na wewe, ni zaidi hata ya yale. Kwa hiyo hupaswi kufikiria sana.
Okay, basi tuondoke zetu.
Sasa hilo jambo ambalo nataka kuzungumza, yaani nashindwa kukufahamu, kwa sababu wewe sasa hivi una mawazo sawa na una matatizo, sisi pia inatuuma, lakini hupaswi kuwa hivyo. Ha? Pesa.
Afisa Juhudi,
Ndio mkuu.
nimewaita ili kuwaeleza kwamba Fevsal amepatwa na matatizo kutokana na juhudi zake za kufanya kazi kwa ushupavu, na matatizo haya yametoka katika kundi la Kanali John haswa. Sasa nimewaita Msaidie jinsi gani mtamsaidia yeye pamoja na familia yake.
Sawa mkuu. Na kuhakikishia na kuondoa hofu tu ni kwamba pamoja na matatizo yote aliyopata afisa mwenzetu Fevsal, bado yuko imara na anafanya kazi kama ilivyokuwa hapo awali. Na mimi na afisa mwenzangu hapa tutashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Nilikula kiapo kulitumikia taifa langu na jeshi la polisi, na nalipenda sana taifa langu. Hivyo siwezi kufanya masiara juu ya hilo na kuhakikishia kuwa bado tuko imara na tutahakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Afisa Saidi, shirikiana na afisa Juhudi kutekeleza hili ili kuangalia jinsi gani mnamsaidia mwenzenu. Kama mafunzo mlivyoyapata, fanyeni hivyo kutumia uzoefu wenu na mafunzo mliyoyapata.
Tunakuhakikishia kuwajibika katika hilo mkuu.
Asante.
Niseme sitokubali. Sitokubali hata kidogo. Lazima kitu kikubwa sana kifanyike mpaka mzigo wangu ufike hapa. Kuna kijana nimemtafuta na atakuja muda sio mrefu. Tumpe majukumu ya kuweza kuyafanya kuhakikisha kwamba mzigo, lakini sitokubali kupoteza haki yangu hivi hivi kirahisi rahisi tu. So, oh, Mr. Seba.
Kana, long time.
Karibu sana. Good. Karibu sana. Karibu sana. Have a seat. Yes. Johnson.
Yes, brother.
Black.
Hello, brother.
Huyu ndiye Seba ambaye nilikuwa namwambia.
Okay.
Yeah, ni mfanyakazi mzuri, mchapa kazi mzuri. Seba, hawa ni wadogo zangu ambao naishi nao hapa. So bila kuchelewa, nilichokuitia hapa ni kazi ambayo nataka uifanye kwa muda ambao tutakaupanga na haraka iwezekanavyo. Kuna matatizo mengi yameshatokea, nguvu nyingi nimeshapoteza. Sitokubali nguvu yangu ipotee kirahisi. Lakini mpe majukumu ambayo anatakiwa kuyafanya.
Hello. Sawa. Mr. Seba, nafikiri tulikuwa tunakusubiri wewe. Cha msingi tu tunahitaji bomu kwa ajili ya kwenda kulipua baadhi ya maeneo ambayo tumeyachagua kwa ajili ya kufanya mlipuko huo. Kilichobaki hivi sasa ni kusikiliza wewe. Ni muda gani tunaweza kukamilisha hilo zoezi?
Yeah.
Ina maana mnataka kulipua Machinga Complex?
Yes, of course.
Nimevua miwani kwa sababu naongea na wewe Kanali. Kanali, naongea na wewe kwa sababu wewe unajua maana ya milipuko na maana ya mabomu. Dunia ya leo, askari polisi wote wanajua nini maana ya mlipuko na nini maana ya mabomu. Bomu hili limetoka wapi? Kambi gani? Watafika mpaka katika store ya kambi. Je, kuna siri hapa ya kutosha na vijana wako hao?
Siri ipo kubwa sana Seba. Umuhimu hapa wewe ni kufanya kazi tu. Swala la siri wala usio na wasiwasi nalo.
Kana, mlikuwa mnahitaji bomu ya aina gani? Kwa sababu kuna mabomu ya aina nyingi. Kuna aina nyingi ya mabomu.
Ni bomu la aina gani ambalo nyinyi mnalihitaji? Kuna bomu la kutega na kuna bomu la kutega ambalo linatumia remote control, na kuna bomu la kutega ambalo linalipuka wenyewe, na kuna bomu la kurusha. Sijui mnahitaji bomu la aina gani?
Tunahitaji bomu ya kutega na kulipuliwa kwa remote.
Kana haya ni mabomu ya kisasa. This bomb is very expensive. Okay, mimi sina tatizo. Vipi kuhusu mshiko wangu?
Mr. Seba, kuhusu mshiko wako si tatizo. Sasa cha msingi tu fanya maandalizi kukamilisha ujana. Johnson.
Yes brother.
Utamkamilishia Seba mshiko wako, okay?
Hamna shida, kila kitu kipo tayari. Yeye akiwa tayari, mzigo uko tayari. It's a matter of time.
Good.
Okay, Colonel. I will do it as soon as possible.
Hakuna muda wa kusubiri Seba.
Okay, Colonel. Nafanya hivyo. Lakini iwe siri.
Basi Johnson, naomba ongozaneni naye kwa ajili ya kumkabidhi pesa.
No problem bro.
Nakutakia kazi njema.
Awe pia.
Nashukuru.
Brother, naenda kumaliza swala.
Yes.
Sasa
Johnson, take care.
What brother? Always.
Kuna kitu Lucky nataka tukizungumze endapo kama hili swala litakuja lifanikiwe vizuri.
Sasa.
Kwa maana tukifanikiwa, sina maana mzigo tutaupata.
Yeah, of course.
Mimi nataka kuhama kabisa nchi, kwa sababu tukiendelea kuendelea kuwepo hapa jambo litakuwa
Hello Mr. Seba. Mimi nafikiri mipango yote imeenda kama ilivyopangwa. Right?
Nice.
Yeah.
Lucky.
Hello.
Johnson.
Yep. Mr. Seba. Mimi nafikiri hatuna muda wa kuendelea kuwepo hapa. Acha tukuache.
Sikiliza. Yeah. I got. She don't touch you.
Dogo, kuna kazi nataka nikupatie. Kazi inahitaji umakini wa hali ya juu. Ila kazi nitakayekupa sitaki iende tofauti na vile tunavyokubaliana. Right?
Ya, haina shida mzee.
Kuna bomu nitakupatia. Uende ukalitege katika jengo la Machinga Complex. Sasa
Ya, haina shida mzee.
ukienda tofauti na hivyo, jua maisha yako yatakuwa hatarini.
Haina shida mzee.
Right.
Alright mzee.
Take care.
Okay, thank you sir.
Labda mimi nikwambie kitu kimoja, sawa?
Ya.
Kuhusiana swala huyu dogo, yani ni mtu ambaye namkubali vibaya mno.
Yeah.
Na imani 100% hawezi kutuangusha. Kwa hiyo kila kitu kitakwenda kama kilivyopangwa.
Jose, mimi nakukubali.
Yes. Haina shida, tuko pamoja.
Hilo ni bomu. Sasa kuwa makini. Lile jengo lina ulinzi mkubwa sana. Lina security kubwa sana. Kwa kuna watu ambao watakuwa wanakufuatilia hatua mpaka hatua. Ukienda tofauti na hivyo, maisha yako yatakuwa hatarini. Kuwa makini na ufanye vile tunavyokuagiza.
Haina shida mzee.
Right.
Alright mzee.
Take care.
Okay.
Za kazi njema.
Haina shida. Good day.
Fevsal,
Yeah.
matatizo yanazidi kuongezeka. Kanali John ametega bomu kwenye jengo la Machinga Complex, na kwenye jengo lile kuna wananchi wengi sana. Nendeni mkafanye kazi ya kulitegua lile bomu ili lisilete madhara kwa wananchi, kwa sababu jengo lile ni kubwa sana, lina wananchi wengi sana. Hebu tekelezeni hilo.
Lakini bomu tayari tuko nalo na hakuna mtu yote ambaye ameweza kuteka bado. Kwa hiyo tunachokihitaji mkuu ni kuweza kupambana na Kanali John. Kama nilivyosema, dhamira yangu ni kuhakikisha Kanali John namfikisha mahakamani na anahukumiwa kufungwa. Kwa hiyo inabidi sasa hivi utuachie sisi tuweze kufanya, tuachie tuweze kufanya kazi yetu. Naipenda sana nchi yangu mzee. Kwa hiyo huu ni wakati wangu sasa kutumikia nchi yangu.
Sawa, lakini tekelezeni agizo hilo, fanyeni kazi.
Laki. Yes, brother. Nimepita mdogo wangu kukufahamisha kwamba safari yangu imeshafika. So kuna majukumu ambayo natakiwa nikuachie. Kesho ndio siku ya safari yangu ya kwenda Switzerland. Na unajua safari ni safari, siwezi jua nitaenda kule nitatumia muda gani. Sasa jukumu ambalo nataka nikuachie, like make sure mzigo umefuatilia umeutia mkononi, tena uutie mkononi hasa sababu nimeinvest pesa nyingi sana sana zaidi ya sana. Ukishindwa kufuatilia huo mzigo na kuutia mkononi, tutakuwa tumepoteza vitu vingi sana, na hata mimi nitaumia kwa sababu pesa nyingi nimetumia.
Hakikisha unalifanikisha hili, na nina imani utaweza, kwa sababu nakuamini, unafanya kazi nzuri toka mwanzo nakupa hiyo sifa. Kwa hiyo sidhani kama utaniangusha. Upande wako.
Brother,
Yes.
kwanza nakutakia safari njema.
Nashukuru.
Pili, ni kuahidi kitu kimoja,
Yes.
kwamba huu mzigo utapatikana.
Good.
Tutapigana, tutahakikisha mzigo unaingia katika mikono yetu.
Yeah.
Nikutoa wasiwasi katika
Shukuru. Mimi nikutakie kila la heri katika kukamilisha hilo. Mungu ajalie ufanikishe.
Afisa Jodi, kuna jambo ambalo nimelifikiria kwa haraka sana. Unajua ili tuweze kumvamia Kano na tujue wapi anapatikana, inabidi tumwachie yule dogo.
Ati nini?
Ndio. Kwa sababu kitendo cha kumwachia yule dogo ni rahisi kwetu kujua wapi Kano anapatikana. Na hii ni nguo yake. Kuna kitu nimekiweka humu kama rada. Kokote ambapo atakapokuwa anaelekea mimi nafahamu ni wapi anaelekea.
Lakini una uhakika na ulichokifanya?
Nina uhakika. Nadhani wewe mwenyewe unaniamini. Basi patie. Ila kikubwa hakikisha unavyompatia usionyeshe ishara yoyote kuashiria kuna kitu umemwekea. Hiyo ndio jambo la msingi sana. Sawa. Fanya haraka.
Kelele mama.
Pita mbele hapa.
Kitu kilichotokea ndugu zangu ni leta kama mtu mama. Sasa mkishatonyeni tayari. Nipewa adhabu ni
Oh shit. Tulia.
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini. Nakupigia simu yako haipatikani, na mara nyingine inaita lakini hupokei. Wewe utakuja kumpoteza kaka yako wewe. Huyo umeshamuua. Huyo ni mtu mbaya sana. Tena nahisi kama ibada, chukua kisu chinja. Lakini hili jengo tumeshavamiwa.
Shuka chini Mr. Kajema. Shuka chini. Kumbuka kila tulichokueleza ulikataa.
Kama usifanye hivyo nitakupa kiasi chochote cha pesa ndugu yangu.
Faisa,
Umefanya nini sasa?
Huyu hastahili kuishi.
Hukupaswa kumuua. Kumbuka kuwa wewe ni afisa usalama wa jeshi la polisi, hukupaswa kufanya hivi. Umeua.